Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Tuendelee katika kitabu chetu. Sehemu ya kwanza ya kitabu, sehemu ya kwanza ya kozi hii ni Kristo anaita wanafunzi. Kurasa namba 7 ni somo la kwanza, maana ya kuwa mwanafunzi. Maana ya kuwa mwanafunzi. Ukitulia na kusoma vizuri hapo katika maelekezo kwa ajili ya wanafunzi, mwanafunzi ukurasa namba 5 pale, inaeleza umuhimu wa kuweka vizuri akilini kumbukumbu mstari wa kukariri. Kila somo katika kozi hii kuna mistari ya kukariri. Yaani unapitia, unarudia mstari mpaka umeweka kumbukumbu, unaweza kusema huo mstari kwa mtu yoyote muda wote ule. Sawa? Kwa hiyo mstari wetu wa kukariri, mstari wetu wa kukumbuka ni Yohana 8:31. Maana ya kuwa mwanafunzi. Naamini sana kwamba huu mstari unaweza kutuongoza sana katika maana ya kuwa mwanafunzi. Tuseme kwa pamoja, nitasoma kwanza mara mbili, alafu nataka wote tusome kwa pamoja mara ya tatu. Nyie mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Yohana 8:31. Narudia, nyie mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Yohana 8:31. Kwa pamoja tuseme kwa sauti pamoja. Nyie mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Yohane 8:31. Turudie. Nyie mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Yohana 8:31. Asante sana. Imetosha. Nafikiri mtakumbuka. Haya, swali rahisi sana, ili somo ni fupi sana. Swali ni hivi: mwanafunzi ni nani? Jaribu kufikiria. Jaribu kutafakari. Lengo letu ni kutambua katika Biblia tunapopata hili neno mwanafunzi maana yake ni nini. Tuseme awali kabisa kwamba maana ya mwanafunzi katika Biblia ni zaidi ya maana yetu katika maisha ya kawaida. Ni zaidi. Katika maisha ya kawaida tunasema mtu yeyote ambaye labda amevaa sare, ameshika daftari na kalamu, ameenda darasani ni mwanafunzi. Anaenda kujifunza geography, hisabati, nini, anakuwa na daftari yake, anaandika, amekuwa mwanafunzi, anamsikiliza mwalimu aliyesimama pale mbele. Hata wewe leo hii katika maisha ya kawaida wewe ni mwanafunzi. Na katika mazingira ya kawaida mimi nimesimama hapa mbele, mimi si mwanafunzi, mimi ni mwalimu. Lakini katika maisha ya kiroho, kwa maana ya kibibilia ya mwanafunzi, wote hapa sisi ni wanafunzi, mimi pamoja na wewe, wote ni wanafunzi. Nataka niwapeleke katika Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5. Katika sura hizo tatu, 5, 6 na 7 ya Mathayo, tunapata hotuba mlimani. Hotuba mlimani. Yesu alipata watu wengi sana wanamfuata, makundi ya watu kutoka miji na maeneo na wilaya mbalimbali. Kuna wilaya karibu 5 zimetajwa hapo: Galilaya, Dekapoli, Yerusalemu, Yudea na ng'ambo ya Yordani. Wanamsonga sana, wanamfuata sana, pengine wanakuwa kelele kwake kila siku, kila saa.
Jaribu kufikiria wewe, hata wale thenashara, akina Petro, akina Marko na Yohana na hao wote, hata nao kwanza, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Mmoja wa watu wengi, makundi ya watu ambao wanamtafuta Yesu, wanamfuata Yesu, wao wanakuja wanaenda, lakini wewe upo kila siku. Haya, Yesu sasa anaweka kipaumbele, watu wamekuwa wengi, lakini anataka akufundishe wewe na mimi ambao ni thenashara wake sasa, wale wanafunzi wake 12. Basi anajitahidi ajitenge kidogo, apande mlima. Na wewe mwanafunzi wake lazima uwe karibu naye, unapanda mlima. Inasema hivi, alipowaona makundi ya watu alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha. Alipanda mlimani, aliketi. Unajua, katika tamaduni zao, kama wewe ni mwalimu, wewe ni rabi, wewe ni mwalimu na una wafuasi wako wanajifunza kutoka kwako. Unapotaka kufundisha rasmi, yani unataka kufundisha kitu muhimu, unakaa katika sehemu yako ya kuheshimika, sio kusimama, unakaa. Haya, ndio sasa mkao mzuri. Na wewe na mimi sasa, Yesu amekaa na wewe na mimi kama mwanafunzi tumesogea sasa, tumesogea, tumekaa hivi, tunataka tumsikie sasa. Mwalimu atanifundisha nini? Na zaidi ya daftari na kuandika taarifa zote zile ili nikariri katika mtihani. Hapo tunajua mtihani ni kwamba huyu siku moja ataondoka. Na katika mazingira haya ya kuwa mwanafunzi utategemewa, akisha ondoka watu wote watakutegemea wewe uishi ufanane na yeye, na kweli uweze kukumbusha watu, kuwakumbusha watu habari zake yeye, maarifa aliyofundisha, lakini maisha yako yote kwa hiyo unapokaa pale, fikiria sasa katika akili yako kwamba wewe, Yesu amepanda mlimani, ameketi, na wewe umekaa pale mguuni pake pale, unataka, yani unamwangalia, unaangalia uso, unaangalia amani, unaangalia furaha, unaangalia hekima katika macho yake, unamwona mikono anavyotumia mikono, anavyomshika huyo mtoto, anamweka pale, anambariki. Yani watu wanamsonga, wanambugudhi, lakini anatulia tu, wala hapati shida, hapati hasira. Unamwangalia, unamwangalia, unamsikia, lakini unamwangalia, unamwona, unamtazama na unatilia umakini sana kile kitu anachofanya ili uweze kufanana naye. Ndio maana ya kuwa mwanafunzi. Na huyo Yesu ni mwenye nguvu, ni Mungu, ana nguvu zote, ana hekima zote, ana utakatifu wote, ana ukamilifu wote. Lakini tunamwangalia, na zaidi ya kumwangalia, tunamtazama. Ina maana kwa macho unakaza kwake kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. Nia yako ni zaidi ya kusikiliza, zaidi ya kukariri maneno yake, zaidi ya kusema Yesu alisema 1 2 3 maarifa. Zaidi ya maarifa unapasa kumuiga. Na mpaka leo tuna fursa ya pekee, tunaweza kumuiga Yesu. Tunaweza kumuiga Yesu, tunaweza kumfuata kwa sababu taarifa zake zimeandikwa. Na matendo yake, tabia zake, maneno yake, vitendo, miujiza, upendo ukarimu, kila kitu. Habari za Yesu ni muhimu sana kiasi kwamba tofauti na Paulo, ya Yesu yameandikwa mara nne. Imerudiwa, imerudiwa, imerudiwa. Ndio muhimu. Tuweze kusema umuhimu wa kufuata mfano wake. Tuweze kufuata mfano wa Paulo. Paulo alisema zaidi ya mara moja, mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo unaweza kumfuata nani Paulo, lakini yeye ni wa pili, bora umfuate Yesu moja kwa moja. Unaweza kumfuata Paulo, anakusaidia na boresha jinsi ya kumfuata Yesu, lakini kuliko kumfuata Paulo, yeye ameandikwa tu mara moja. Yesu ni muhimu maradufu, na zaidi ya kusema maradufu mara nne. Amen. Kuliko Paulo. Mfuate. Soma sana. Soma sana Injili. Soma sana Injili ya Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Soma sana, sana. Yaani muhimu kusoma historia ya Agano la Kale, muhimu kusoma pia nyaraka zingine, lakini rudia na kurudia. Yaani tazama, tafakari, weka sana maneno ya Yesu. Tunaambiwa hapa muhimu wa kusoma neno la Mungu kila siku. Halafu kama nilivyosema, neno la Mungu ni zaidi ya wino na karatasi. Unaomba, unamsikiliza Roho. Nasema hapo, Mungu ina maana gani kwangu? Inanigusa wapi katika maisha yangu ya leo? Nijifunza mfano wa Yesu, amefanya 1 2 3, nielekezwa na Paulo nifanye hivi taratibu. Haya, nitafanyaje? Alafu nafanya. Kuna mfano hapo, twende kwa Yakobo. Yakobo 1. Yakobo sura ya kwanza. Unasoma, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Haya. Unaweza kusema kama maarifa ya kawaida unaweka kichwani, lakini kama ni kile kitu cha Roho Mtakatifu kusema na wewe, unaomba, neno la Mungu linafanya kazi kama neno la Mungu, tofauti na neno lingine. Basi unatafakari, aha, Yesu hataki niwe na hasira. Unajichunguza, je, nina hasira? Jana nimekuwa na hasira? Juzi? Unaomba Roho Mtakatifu ufanye nini kwangu ili niwe na upole, niwe na amani, niwe na utulivu, nisilipuke katika hasira. Je, leo nimefanya kitu gani? Nimejifunza nini leo? Na jana nimejifunza nini? Sio tu katika usoma, lakini imeleta mabadiliko gani katika maisha yangu ya leo? Tuko pamoja wapendwa? Ndio kuwa mwanafunzi. Kama unasikia ili uende ukariri kwa mwenzako, najua sana Yesu amesema 1 2 3, sawa. Lakini hujabadilika kufuatana, wewe si mwanafunzi. Mwanafunzi wa kawaida anaweza kwenda darasani, anaandika tu taarifa za maarifa yale ya hisabati, ya jiografia, nini anaandika, habadiliki tabia. Sasa ni mwanafunzi mzuri, anaandika mitihani vizuri, lakini hajabadilika tabia. Kwa Yesu sivyo. Kwa Yesu sivyo. Ni yule anayefuata maagizo ya Kristo kila siku na si mapenzi yake binafsi. Mara nyingi kuna upinzani kati ya mapenzi yetu na mapenzi ya Yesu. Maswali hapo. Kwa kuwa ni kweli mwanafunzi mzuri wa Yesu ni yule anayejifunza kutoka kwa Mwalimu Yesu, ni kwa namna gani unaweza kusikia mafundisho yake kila siku? Nani mwenye jibu? Nyosha mkono. Ni gani? Kwa namna gani unaweza kusikia mafundisho yake kila siku? Karibu. Haya wazee, kina mama tusimruhusu anajibu kila swali. Muandae sasa na swali linalofuata katika ukurasa ufuatayo, ukurasa namba 10. Fasta fasta, karibu.
Ni kwa kusoma neno la Mungu.
Katika kusoma neno la Mungu. Asante sana. Maswali haya ni rahisi. Je, utafanyia nini mafundisho ya Kristo kama wewe ni mwanafunzi mwema? Utafanyia nini mafundisho ya Kristo?
Utayaweka tu kwenye kichwa au utayafanyia nini? Kwa mkono, karibu. Winston, you need to be standing up here. Amen. Utayatenda na kuyaishi. Amen. Kama wewe ni mwanafunzi mzuri wa Yesu utafanana na nani? Stand up here. Stand up here in the middle. Faster, faster. Unafanana na Shetani, unafanana na Luka na Paulo na nani? Ehe. Wala sio maswali magumu. Haya, mzee nyuma hapo.
Unafanana na Kristo.
Amen. Utafanana na Kristo. Haya, nataka sasa twende, muda umeisha. Twende katika Yakobo hapo sura ya kwanza mstari wa 22. Mstari wa 22. Lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kulingana na mstari huo, mwanafunzi mzuri hulifanyia nini neno la Mungu? Analifanyia kazi, vitendo, si ndio? Ni kwa namna gani anaweza kujidanganya? Kwa namna gani anaweza kujidanganya? Kujidanganya nafsi zenu. Inasema hapo katikati, wala si wasikiaji tu. Ukisikia tu bila kutenda, unajidanganya. Nafikiri mimi ni mshirika mzuri, mimi ni mwanafunzi mzuri wa Yesu. Unajidanganya. Mstari wa 23 na 24, kwa sababu mtu akiwa na msikiaji, ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Kwa hiyo kioo kina kazi gani? Katika maisha ya kawaida, kioo kinaonyesha uso wako, si ndio? Unaweza kujiona. Kioo cha kiroho cha mwanafunzi ni nini? Ni neno la Mungu. Ndio kioo. Tukitumia mfano wa maisha ya kawaida, unachukua hatua gani unapojitazama katika kioo na kugundua umechafuka? Haya, umeingia bafuni, umeona nimechafuka. Utafurahi? Utaendelea tu hivi hivi wala hautafanya chochote? Utafanya nini? Utaenda kujisafisha. Sabuni, maji, nini? Nimepata alama hapa nini? Haya. Nini? Mikono. Ndio. Je, mwanafunzi anapaswa kufanya nini anapojichunguza kupitia Biblia na kujiona kwamba ana dhambi katika maisha yake? Anapaswa kujisafisha kwa neno. Na katika kutubu. Anapaswa kuchukua hatua, sio kusikia tu. Haya, mstari wa 25 anasema hivi, lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahalifu, bali mtendaji wa kazi, huyu atakuwa heri katika kutenda kwake. Kwa hiyo hapo tunajifunza kwa mwanafunzi mzuri anafanya nini na sheria kamilifu? Anakuwa mtendaji wa kazi, na katika vitendo vyake atakuwa heri. Je, mwanafunzi atapata thawabu gani atakapokuwa ni mtendaji wa kazi? Atakuwa heri. Amina. Basi nafikiri muda wetu umeishia hapo. Tuna dakika moja. Karibu swali. Karibu mwenye swali. Karibu mwenye swali. Ili hamna, tusimame. Simame. Karibu mwenyeji wetu.